Ataalam fi madrasatul imania islamia iliyoko Unguja Ukuu Zanzibar, Tanzania. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu amesema Mtume Muhammad
Alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam,
Alislamu nadhif, Uislamu ni usafi. Watanazafu, basi jisafisheni. Fa innahum la yadkhulul janna, hamtaingia peponi illa nadhif, ila aliyo safi. Rawahu Tabrani, hadithi hii imepokelewa na Tabrani. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Inshallah, barakallahu fik, mashallah.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Mariam Rashid Twahir, ataalam fi almadrasa Imania Islamia iliyopo Unguja Ukuu Zanzibar, Tanzania. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu al-azim. Wa hadha salam wal afwa minkum.
Inshallah, barakallahu fik, mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo hapo Unguja Ukuu Mwembe Kuku Kaepwani, tuko kwenye Madrasatul Imaniya. Hii ndo hali halisi ya madrasa kama mnavyoiona. Haya ndo mabusati wanayotumia na ukuta ndo walipata mfadhili, lakini amefikia hapo. Watoto wanakaa kwenye hii sakafu ambayo imetiwa zege tu, lakini bado haijapata mfadhili wa kuweka saruji kama mnavyoiona. Na jengo mashallah, wamejitahidi wenyewe kwa nguvu za wananchi kuweza kufanya walichojaliwa kufanya. Na hapa kama chumba hichi hata kimeshindwa kutumika kutokana na kwamba hali yake inahitaji ifanyiwe ukarabati. Kwa hivyo kama kuna mfadhili au kuna mhisani yoyote anataka kutabaruku chochote katika kusaidia madrasa hii, basi anakaribishwa, anaweza kuonana na mimi Ustadh Abdurrazzaq au kutabaruku chochote ambacho anahisi kinaweza kitasaidia katika maendeleo ya kuwaweka wanafunzi katika mazingira mazuri biidhnillahi taala. Wa shukran, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.